Hujambo, mimi ni MJ. Sasa moja kati ya jambo ambalo ni la hatari kabisa kuwahi kutokea katika maisha haya ambayo tunaishi ni kwamba watu wengi tunafanya mambo mengi sana, na haya mambo mengi ambayo tunayafanya ni yale mambo ambayo unakuta mara nyingi hayatuhusu sisi wenyewe. Watu wengi tuko bize na simu, TV, tuko bize na watoto wake, tuko bize na mambo ya kimwili na mambo pengine wakati mwingine ya kiroho, lakini tumejisahau sisi wenyewe. Ukweli ni kwamba katika maandiko na katika eneo lolote lile, maisha ya mtu yanaanza kwake mwenyewe. Ndio maana mmoja kati ya watu ambao walifanya vitu vikubwa kabisa duniani, baadhi yao katika ambao wameandika katika baadhi ya vitabu ambavyo tunaamini kwamba hivyo vitabu ni vizuri na ni vitukufu, ni wale watu ambao walitengwa na Mungu, wabaki wao kama wao. So wale watu ambao walibaki katika mazingira makubwa. Inasadikika kwamba nyaraka nyingi za Paulo zimeandikwa akiwa gerezani. Inasadikika pia kwamba kitabu cha Ufunuo mtu ambaye amekiandika alikiandika akiwa kwenye gereza la kisiwa kimoja huko sio wanaita Patmo. Wanajua wasomi wa Biblia, wachungaji, ukiwauliza hizi habari. Sasa jambo la muhimu ni kwamba kwa nini kina Paulo walipata nguvu nyingi, ambaye aliteseka zaidi, alifungwa gerezani, ndiye amefanya mambo makubwa na ameandika vitabu vingi zaidi kuliko watu wengine. Ukweli ni kwamba kuna nguvu ipo kwa mtu akibaki peke yake. Sasa swali ni kwamba je, wewe huwa unapata muda wa kukaa peke yako? Haijalishi mazingira unayopitia, haijalishi eneo unalopitia, haijalishi maisha unayoishi, lakini binadamu kwa kawaida lazima tujijengee desturi na kanuni ya kubaki peke yetu. Tunapokuwa tunabaki peke yetu, nini kinatokea? Ni kwamba tunajitambua zaidi kuliko kutambua zaidi, tunajielewa zaidi kuliko kuelewa zaidi. Na msingi wa maisha, kumbuka mwanzo nimekuambia kwamba unaanza pale ambapo mtu anaanza kujitambua na anaanza kujielewa zaidi yeye. Unapokuwa unajielewa zaidi, unajitambua zaidi, ndipo unapokuwa una uwezo wa kuwatambua watu zaidi na uwezo wa kuelewa zaidi. Sasa moja kati ya indication au indicator au kitu ambacho kinaashiria au kinatambulisha kwamba huyu mtu ana tatizo na yeye ni wakati mtu anakuwa anatambua vitu zaidi kuliko kujitambua zaidi. Na ukitaka uanze kuishi ni lazima uanze kwa kujitambua wewe zaidi kuliko kutambua watu zaidi. Kwa watu wengi huwa watu ukikutana nao, kwa mfano utakuta wanazungumza labda habari za watu ambao kwa mfano hawajaoa, wanazungumza habari za kupata mke mzuri, na ambao hawajaolewa wanazungumza habari za kupata mme mzuri, lakini wao wenyewe ni mara chache sana ukakutana na mtu anasema mimi nataka kuoa, lakini nataka niwe mme mzuri. Kwa hiyo wao wanakuwa wajitambui, lakini wanatambua watu wengine, wanatamani kutambua watu wengine. Usipojitambua wewe ni vigumu sana kutambua mtu mwingine. Usipojitambua wewe, jielewa wewe, vigumu mno kuwaelewa watu wengine, ni vigumu sana. Sasa swala ni kwamba naanzaje kujitambua? Ndio maana nikasema dalili na nini, nawezaje kujitambua? Jambo la kwanza ni kwamba ni lazima uanze kutenga muda na wewe, upate muda na wewe, ukae na wewe, uongee na wewe, uhojiane na wewe, kama vile wakina Paulo walivyokuwa gerezani wakapata muda wa kuandika vizuri baada ya kupata muda na wao. Salia na wakati mwema hadi wakati mwingine. Mimi wananiita MJ for People.